Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-sabra miftahu al-faraj wa bashara as-sabirina bi anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawlihi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul sallallahu alayhim wa ala ashabihi ajma'in wa salim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروه وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu kwake nyumbani na maswahaba zake na kila ambaye kwamba alimsaidia mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Ama baada ya hayo, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui yetu ambayo kwamba tutaenda kuzungumza katika muda mchache huu tulionao, tutazungumzia wazazi. Na wazazi tunawazungumzia jukumu lao. Ijapo Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ametuonyesha kwamba ni yeye anayepasa kuabudiwa, wa pili ni wazazi wawili watendewe wema. Ndiyo, hili tumeungama na hatuwezi kukataa. Lakini angalia, ujue ulimwengu umeenda kutuacha mpaka kufikia leo. Zipo miongoni mwa haki ambazo kwamba zinatangazika na zimeandikwa katika koti mbalimbali za sheria ya kidunia nchini na nchi ambazo kwamba ziko nje ya nchi yetu, kwamba zipo haki za watoto, kwamba mtoto utakapomwinulia mkono, ukimgusa, ukimdara, ukimchapa tu mtoto, hata wewe mzazi wake uliyemzaa, wewe mama uliyembeba tumboni miezi 9, ukapitia majanga, shida na mateso, kumnyonyesha, kumlisha, ukajua wewe mtoto huyu atavaa nini, ukajua wewe mtoto huyu atakula nini, ukajua wewe mtoto huyu ni hospitali gani itamfaa, ukajua wewe mtoto huyu shule gani itamfaa, ukajua wewe mtoto huyu nimpeleke tuition ya aina gani ndio itamfaa, ukajua wewe mtoto huyu nimweke katika lifestyle gani mpaka nionekane kwamba najua kulea. Lakini ukija ukimdara mtoto huyu ana haki zake, wewe utafungwa. Kuna watu wanamjua haki zake zaidi mtoto huyu kuliko wewe ambaye kwamba umemzaa na ukamlea mpaka akaanza kujitambua. Sasa tukifikia hapa, hatusemi unaenda kuwa unyanyapaa, lakini tumeenda kumtenga mzazi, na ndiyo mzazi wewe umetengwa. Kwa sababu gani? Haujajua majukumu yako. Tukiangalia tutapata labda ni 65% wazazi tunaenda kupotea timing. Leo hii imefikia mahala mama anashare hereni na mtoto wake wa kivulana. Leo hii mama anatafuta hereni yake au anatafuta mkufu wake avae aende mahali, lakini anatafuta ule mkufu huko akiuliza, ya Abdurrahmani ama ya Saleh, uko wapi ama iko wapi hereni yangu?
Kijana anamwambia hereni yako mama ninayo mimi, na mama akisikia ninayo mimi hereni yako, viungo vyote vinaenda kumkatika katika, anatulia mwenyewe, mama hana la kufanya. Moja kwa moja unampata mama amekubali. Mama anaulizia vipuli vyake, anapata kipuli kimoja, aliyevaa labda ni Salim ama aliyevaa labda ni Abdul Aziz. Mama anaridhika, amesahau pia yeye. Lidha Allah subhanahu wa ta'ala anawahasa kina baba, anawahasa wazazi, tena hasa anaelezwa kiundani ni baba. Anaambiwa innama amwalukum, hakika ya mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni mtihani kwenu nyie wa baba, ni mtihani kwenu nyie wazazi. Wakati ikiwa mali yako hutaitoa kwa ajili ya Allah, mali yako huiangalii umeipataje na unaitumiaje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndipo mali inakwenda kuwa mtihani. Na tukizungumzia kutokamana na mali, hata mtoto ni mali yako. Sasa inategemea malezi yako mzazi, mtoto wako unamlea katika maadili gani? Maadili ambayo kwamba unamlea mtoto wako unamlea katika maadili gani? Kwa sababu wakati hizi aya zinaposhuka na wakati ambao kwamba wamezishuhudia mwanzo mwanzo, na wale ambao kwamba wamekuja kupitia sisi, ndipo tutake kuwasoma tuwajue, kina Shafi, kina Ahmad, kina Hanafi, kina nani, hao wote maimamu. Laiti wangepatikana wamama waliokuwa wanawalea watoto kama wanavyolelewa watoto wetu, kusingelikuwa na kina Sayyidina Umar, kusingelikuwa na kina Shafi, kusingekuwa na kina Imamu Ghazali, wote wasingepatikana, kwa sababu watoto wetu leo ni mayai. Na hatuzungumzi hivi kwamba watoto muwabunduge, muwatie kwenye vinu, muwaponde, hapana. Lakini malezi sisi tumepotea, malezi ndo tumefeli. Allah anawaita waumini akiwaambia ya hayu alladhina amanu, tena waumini wa kiume, ya hayu alladhina amanu, e nyinyi mulioamini, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini, tena waumini wa kiume, anawaita akiwaambia ya hayu alladhina amanu, enyi mulioamini, nyinyi mulioamini. Hawaambii watu wengine. Allah anawaambia enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika ya bibi zenu, hakika ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, chukueni tahadhari. Kama bibi atakuwa haswali, bibi atakushtaki, hakuna pepo utaingia wakati yeye umemlea na haswali. Wa auladikum, pia watoto wenu. Siku miongoni mwa masiku alikuja mzee analia mbele ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kisha akashtakia akaambia, ya khalifa, khalifati rasul, ewe khalifa wa mtumi, hakika mwanangu amenipiga. Akatumana Sayyidina Umar kwamba mtoto akaletwe. Mtoto alivyoletwa mbele ya Sayyidina Umar akaulizwa, hivi anayoyazungumza babako ni kweli kwamba umempiga? Akasema ndiyo, ndiyo ya Umar, babangu nimemtandika kweli. Akaulizwa kwa nini? Akasema babangu nimempiga kwa misingi miwili. Msingi wa kwanza, babangu ameniua nikiwa hai. Alafu msingi wa pili, babangu nimemtandika kwa sababu alinipatia jina baya. Ameniua nikiwa hai ni kwamba babangu hakunifundisha kumjua Mungu na mtume. Na ndo watoto wetu sasa hivi ukiangalia tunazo mpaka university level za kidunia, lakini mlete madrasa hana hata ibtidai. Mlete madrasa mtoto yule anakwambia nilikuwa nikisoma lakini nikaachia huko huko mwisho mwisho huko, nilitorokea huko huko. Sasa mzazi wewe unakwama wapi? Unakwama wapi pakuwa mtoto wako unaweza ukamwamsha alfajiri kuenda shule, lakini huwezi mwamsha alfajiri akaenda madrasa kumsoma Mungu wake na mtume wake na kuisoma dini yake na kuisoma kesho yake namna itakavyokuwa. Bali tunapozungumza kutokamana na wazazi utepetevu wa kutotaka kujua mtoto anaisoma dini wala ni vipi ni vipi, sisi ni wepesi sana kuwafuatilia walimu kwamba nini anafundisha, nini anafanya. Kuna sehemu fulani watoto wanakwenda shule kutoka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Wiki nzima mtoto anakwenda shule. Kule madrasa anakwenda masaa 4 kwa wiki. Ni Jumapili anakwenda masaa 4. Kwanza hata si masaa 4, mtoto mwenyewe anaingia saa 2 ndani ya madrasa. Kwa hiyo saa 3, Saa 2, saa 3, saa 4 anasoma masaa 3 kwa wiki. Niambie, masaa 3 kwa wiki unatarajia kuihifadhi Qur'ani miaka mingapi? Masaa 3 kwa wiki, niambie unatarajia kushika fiqhi juzuu ngapi? Masaa 4 utasoma sheria ngapi za Uislamu, wakati dunia yako ndiyo imepotea vile? Na watoto hawa wanao wazazi, watoto hawa wanao wasimamizi, mji ni wa Kiislamu, lakini mimi na wewe tumeenda kupotea kutaka kuifuata dunia zaidi. Na makosa haya mzazi unayaona na wala huna wasiwasi, na unajua kuna leo na kesho, kuna nakufa kurudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na kushtakiwa ni mtoto kwamba hujamfundisha dini yake. Kuna kushtakiwa ni mtoto ya kwamba hujampatia tarbia na mwenendo ambao kwamba Allah anauridhia. Ndugu yangu mzazi, ndugu yangu mzazi, tena baba, ndo nazungumza na wewe zaidi kwa sababu wewe ndo rais na ndo kichwa cha nyumba. Allah anakwambia, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, kuweni na tahadhari dhidi yao. Kama mtawafanyia wema, kama mtawafanyia counseling, kama mtawavuta, muwe wasamehevu, msio wakali, muwe ni wenye kuwafanyia dawa. Jaribu hata kwa mwezi uwe na kikao baina yako na familia yako, jiulize ama waulize, lini uliacha kuswali? Mbona huswali? Mbona vipi madrasa? Lakini leo hii ndio wakati ambao kwamba mtu yuko tayari kuuliza homework ya shule, lakini mzazi wewe huna wakati wa kuuliza homework ya madrasa. Hapa ndipo mahali ambapo kwamba tumefikia yala utandawazi. Lakini muangalie mtoto mwenyewe, muulize ndoto yako unataka kuwa nani? Hakuna hata mtoto mmoja anayetaka kuwa kadhi, hakuna hata mtoto mmoja anayetaka kuwa imamu, hakuna hata mtoto mmoja anayetaka kuwa ustadhi. Angalia darasa la watoto 80, waulize hata mmoja ambaye kwamba atataka kuwa katika ndoto yake ana ndoto ya kuwa msimamizi au mwenye kutaka kuwa idara ya kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Sasa jiulize, piga hesabu miaka 50 inayokuja itakuwaje ikiwa wale wanaokuwa kila mtu ataka kuwa daktari, kila mtu ataka kuwa injinia, kila mtu ana ndoto yake tofauti. Je, ndoto ya kuubeba Uislamu na kuufanyia kazi iko wapi? Na walezi wa watoto hawa ni kina nani na wamechukua hatua gani? Ndugu yangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullukum ra'i, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ul, na nyote mtaulizwa kutokamana na mlivyovichunga. Kuzaa si weledi, si ujanja wako kwamba una nguvu za kutoa vidume. Kujaa kwa nyumba yako si weledi, si kwamba eti wewe una nguvu ya kuzaa mabinti wa kung'ara ujisifu. Mmoja kati ya kina baba alikwenda akajisifu mbele ya wenzake kwenye kijiwe au kwenye drafu, kwa sababu bibi yake alikuwa mjamzito, alivyozaa akazaa mtoto wa kiume. Alijisifu huku akipigwa makofi, anasema nimezaa simba. Ana raha kabisa kwamba nimezaa simba. Sasa bibi yako kazaa simba, asema ndiyo nimezaa simba. Baada ya masiku kupita, siku zingine akarudi kule akidia, akaulizwa alizaa na nini, akasema yule simba ndiye mzaa, ndipo amenigeukia ananila sasa. Sasa watoto tusipowapatia mafunzo watatugeukia. Hivi ni wazazi wangapi na wangapi na wangapi wanapigwa? Mzazi anapigwa na anaambiwa nimekupea chai, ukiendelea nitakupea vitafunio. Na haya ni maneno ambayo kwamba wazazi watoto tumewatelekeza kushuhudia na macho. Mama analia, umefanyaje? Anasema sasa hivi kijana wangu amenipea chai na ameniambia nikizidi kushtaki shtaki atarudi na hapa hapa anipee na vitafunio. Ndugu zangu katika imani, hizi ndizo sehemu ambazo kwamba tumefika na hatuna wasiwasi. Mababa wanapigwa punch, wamama ndo zaidi wanakumbwa na mapunch, alafu watu wa nje unaletewa mashtaka, bado unampiga makamama mtoto wako. Yaani wewe mtoto wako hakosei. Ndugu zangu katika imani, inavyotakikana ni kwamba mtetee mtoto mbele za watu, ukirudi nyumbani mwambie, na hata ikibidi mpige nyumbani ili tabia ile isijirudie. Lakini mtoto wako kaiba, unaambiwa mtoto anavuta bangi, mtoto ni mwizi, mtoto anavuta unga, uko tayari ukatane na wenzako, msiongee, muwe hakuna ujirani kati yenu, lakini mtoto wako asitajwe na sifa anazozifanya. Basi ujue kila mtu majanga hula na wakwao. Haya yanakurudia mzazi. Innama amwalukum, Hakika mali zenu na miongoni mwa hizo mali zenu, wa auladukum, na hao watoto wenu, fitna, ni mtihani. Nielewe vizuri kwamba ni mtihani vipi? Ni mtihani utaenda kukuzuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuelekea katika pepo. Siku ile unataka kwenda kwenye pepo, anamuita Allah, ya Allah, huyu yuendapi wakati ni babangu huyu? Anakwenda wapi? Hajaniamrisha swala huyu. Alikuwa akienda msikitini peke yake huyu, alikuwa akifanya ibada peke yake huyu, alikuwa akifanya haya na haya na haya peke yake, mimi hakuniamrisha wala hajanipiga mimi kwa ajili ya swala, wala hajanikemea kwa ajili ya swala. Itakuwaje watoto wetu ikifikia hapo? Bwana Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba hakika watoto wetu na mali zetu ni mtihani kwetu sisi. Wallahu indahu ajrun adhim, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah kunayo malipo makubwa laiti watoto tutawalea vizuri. Fattaqullaha mastata'tum, mwogopeni Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza, enyi waumini. Wasma'u wa ati'u, na muwe ni wenye kusikiliza maneno ambayo kwamba ni ya ibra na nasaha, kama vile ambavyo kwamba mnamsikia Luqman anamweleza, kama vile ambavyo kwamba Luqman amewaeleza watoto wake ama amemweleza mtoto wake. Wakadhalika, kuwapatia wasia watoto ni kitu cha lazima, ndugu zangu katika imani. Am kuntum shuhada, hivi hamkushuhudia? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, hivi hamkushuhudia idha hadhara Yaqub almaut, wakati Yaqubu alivyokurubia kufa, muda alipokurubia kufa akawauliza watoto wake, madha taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada ya mimi kuondoka? Ushawahi wauliza watoto wako kama baba? Umewahi wauliza watoto wako, hivi mumeswali dhuhuri? Swali jepesi tu, mmeswali dhuhuri, mmeswali magharib, basi kuanzia kesho ama kuanzia leo ambaye hatoswali magharibi hakuna chakula. Lakini unakuta ukifanya hivyo umekuwa unaonea kabisa, na ukifanya hivyo bibi tayari kafura, mnakosana na bibi. Sasa wake zetu, watoto wetu wote ni maadui kwetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ikiwa watakuwa ni wenye kuweka mpaka Allah asiabudiwe. Kama mwogopeni Allah, kimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mzazi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza wazazi wote akituambia, kullukum ra, sote ni wachunga na tutaulizwa kutokamana na vile ambavyo kwamba tumevichunga. Sasa hii imefikia mahala ukimwona mtoto yuatukana sana, mtoto fedhuli asikii sana, jua edha baba au mama ndo hawasikii, ama ndo ambao kwamba wanaopenda matusi wakitembea na wenzi wao. Leo hii ukimpata mtoto yajichekea ovyo, jua nyumbani tabia ziko hivi hivi. Leo hii ukimpata mtoto ni mkorofi saa zote, mashtaka mashtaka, amepiga, amepokonya, ameiba, tabia hizi zote zinatoka nyumbani. Lidha wazazi, ndugu zangu wazazi, nazungumza haya si kwamba mie ni msafi sana, ni kwa sababu hata mimi ni mzazi, na ndio tunatakikana watoto wetu tuwalee kwa maadili ambayo kwamba yataelekea, na siko hapa kwa kufunza kwamba unatakikana ulee hivi na hivi, kwa sababu wapo watu wataleta sasa anatuambia nini huyu? Hapana, ni mahala ambapo kwamba tumesahau, ndugu zangu katika iman, na nachukua tu hilo jukumu kukumbusha, kwa sababu wapo watoto ukimwambia mimi ni mamako au mimi ni mzazi wako nimekuzaa, anakwambia kwa hiyo hilo ndo unaringia sana, ungechelewa kunizaa ningekuzaa mimi. Sasa watoto wamefikia hapo, akwambia ungechelewa kunizaa wewe si ni baba au wewe ni mama, mimi ningekuzaa. Alafu wengine wanajibu maneno machafu ya moja kwa moja. Huyo baba naye si amepotea njia. Ukimwangalia baba alivyo handsome, angekuwa na mama kama wewe, mama sura kama umefukuzwa kwenu. Au anamwambia baba, we baba si umehurumiwa tu. Mama alivyo mrembo angekuwa na baba kama wewe. Wewe unahurumiwa tu. Sasa haya yote ni maneno ambayo kwamba wanapata nyumbani. Haya yote ni mafunzo wanapata nyumbani. Je, mimi na wewe tunawaleaje? Tunakwenda nao vipi watoto? Na je, hawakuwaacha kwetu sisi baada ya kufa kwetu? Tumeacha msingi wa kwamba tutaombewa dua sisi baada ya kuondoka kwetu vile tunavyowalea, ama ndo hivyo hivyo watoto wa siku hizi? Kila ukikaa unasingizia watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Tusizungumze watoto wa siku hizi, bali wazazi wa siku hizi.
Katika miaka 80, mwaka 80, 1980 kurudi chini, alikuwa mtoto akikosea sokoni hupigwa hapo hapo sokoni na mzazi mwingine. Na alafu akija nyumbani akisema mzazi fulani amenipiga, basi yule mzazi wake pia humtandika kwamba umekosa adabu mahala fulani. Watoto walikuwa wanalelewa hivyo. Lakini leo hii yasemekana mtoto akizaliwa tu huyo mtoto ni wa serikali. Kwa hivyo kumbe mimi na wewe kazi yetu ni kubebesha mabibi zetu ujauzito, baadaye tukizaa tunazalia serikali, kwamba yule mtoto si wako tena wewe. Lakini ni urongo, huyu mtoto bado ni wako. Ndugu yangu katika imani, mtoto huyu ni wako na utaulizwa naye, kwa sababu akienda Uturuki bado jina atataja lake la pili ni lako wewe mzazi. Akienda Uturuki si kwamba eti kutatokea jina kutoka Uturuki litajwe kwa mnasaba kwamba ni mzazi wa huyu. Hata akiwa balozi, hata akiwa rais, bado jina la pili ni lako wewe, kuonyesha kwamba hao watoto ni wetu sisi na malezi wanategemea sisi. Wakitengea watoto hawa watakuwa wametutengezea sisi kutoka hapa mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao watoto wakipotoka ni mimi na wewe, jukumu hili tutabeba. Allah anatuambia tuwalee watoto wetu kadri tunavyoweza, vile ambavyo kwamba Allah anataka. Kwa sababu gani? Hawa watoto ni fitna kwetu sisi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndo kuna malipo yaliyokuwa makubwa. Lidha, angalia mwenzangu, wako unampelekaje na wangu unampelekaje, na tutaacha nini baada ya sie kuondoka, kwa sababu tuko njiani tunaelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umempatia nini kama hidaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili akija siku ya Kiyama iwe utajivunia? Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza yule mtoto ambaye kwamba ataihifadhi Qur'an na alafu awe ameshiba akhlaq aliyofunzwa na wazazi wake kisawasawa, atakuja siku ya Kiyama na maua amvalishe mzazi wake. Hivi mimi ninayezungumza na wewe mwenzangu, ndio wale ambao kwamba watavaa mavazi hayo, watavalishwa maua hayo? Saa hii labda hata humjui kule aliko mtoto wako. Wengine wanasmaku saa hii waziburuza chini wakiokota vyuma wakauze. Wengine utawapata wana chupa zinaning'inia kwenye mdomo, wanavuta gamu. Wengine yani unashindwa kuwaelewa hawa wamepoteza mwelekeo la vipi. Utashindwa huyu naye kazaliwa au kashushwa kutoka mbinguni au kapasuka katikati ya mti. Lakini yote haya ni mimi mzazi na wewe mwenzangu mzazi, ndisi tunapokosea zaidi. Sasa tufanyeje mpaka tuwarudishe watoto wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni mimi na wewe tuamue kubadilika, ili waangalie kioo kizuri, ili waangalie mwelekeo mzuri. Mzazi mwenzangu, badilika ili watoto wawe sawa. Mzazi mwenzangu, tengeza ulimi wako. Kuna wengine wameenda wanalelewa na baba mmoja, wanalelewa na mama mmoja. Mzazi unaulizwa na mtoto, hivi baba, mimi hucheza kwa kina fulani, alafu nikirudi nyumbani wenzangu wanasema wanaenda kwa mama yao, mimi mama yangu yuko wapi? Baba anampaka matope mtalaka wake, anazungumza kwamba wala usiingie katika akili yako hata siku moja ukawaza kufanana na huyo mwanamke kisirani. Ni mzazi mwenzake, ni mtoto ambaye kwamba ameuliza swali hili kutaka kumjua mamake. Yule ambaye kwamba naye anaulizwa baba yuko wapi, mbona naona sisi tu. Kwanza kwa neno zuri la nafuu ambalo atajibu, anamuua, anazungumza tu, babako alikufa zamani. Sasa tuchunge mtoto akifanya uchunguzi wake aje ampate baba yule ni mzima, alafu chunguza eti mtoto achunguze ampate yule mama uliyemzungumza kwamba bado ni mzima. Mzazi wewe utakuwa katika hasara, utapata shida, utakuwa umemjenga mtoto huyu, umemtia kidonda ambacho kwamba hakina dawa. Ndugu yangu katika imani, lidha watoto ni amana. Na je, amana ile tunaibebaje? Na ni amana ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ahadi, anatuambia thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kutokamana na neema zote ambazo kwamba Allah amewapea. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na hawa watoto ni mapambo tu ya hapa ulimwenguni. Sasa kutokamana na kwamba ni mapambo tu, haya mapambo unatembea nayo vipi? Haya mapambo unayapelekaje mpaka yakakusaidie mbele ya Allah? Hili pambo ulilolivaa, mtu huvaa pambo ili pambo limtoe vizuri, asifiwe kwamba ni mrembo. Wewe pambo lako kama mtoto, je, unasifiwa nalo? Pambo lako vile ambavyo kwamba ni mtoto, je, pambo hili linakufaa? Ndugu yangu katika imani, Twendeni katika mioyo yetu, turudi tukae chini na mioyo yetu, tujiite mkutano sisi wenyewe na mioyo yetu, alafu tuangalie malezi ambayo kwamba tunawalea watoto wetu. Mwenyezi Mungu ajalie kwa uchache wa kalma hizi, ikiwa zimelenga, basi Allah atujalie sote tuwe ni wenye kulenga siku ya Kiyama, tukalenge katika mlango wa pepo. Na ikiwa zilikuwa ni zenye kukumbusha, basi ajalie kila mmoja awe ni mwenye kukumbushika na watoto wetu, tuone tunavyokwenda nao tunakosea, na turudi katika njia ya usawa, tuwalee katika njia za sawa, ili iwe sababu ya mimi na wewe kupata kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi aliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Mwenyezi Mungu ajalie vizazi vyetu viwe ni vizazi vyema. Mwenyezi Mungu ajalie sisi tuwe ni wazazi waliokuwa wema, na sisi tuipate karamati na taadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hawa ni kati ya wale wazazi wema waliowalea watoto kwa njia iliyostahiki, na leo wanafaa wawe sehemu fulani. Tuchaguliwe pepo yetu na sisi tuingizwe katika pepo ambayo kwamba ni ya wazazi waliowalea watoto katika njia inayompendeza Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala afwa minkum.